Katika historia ya Afrika Mashariki, moja ya matukio ya kushtua zaidi ni lile la mauaji ya halaiki yaliyotekelezwa na kundi la kidini nchini Uganda chini ya uongozi wa mtu aliyeitwa Joseph Kibwetere. Tukio hili lilitokea mwaka 2000, linahusishwa na vifo vya zaidi ya watu 700 na linatajwa kuwa moja ya mauaji ya kutisha zaidi kuwahi kutokea kwa jina la dini katika historia ya Afrika. Karibu katika makala hii, ungana pamoja nami. Hii ni AfrikaHuru. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Joseph Kibwetere alizaliwa mwaka 1932 katika wilaya ya Kabale, kusini magharibi mwa Uganda. Alilelewa katika familia ya Kikristo ya dhehebu la Katoliki. Alikuwa akiheshimika katika jamii kama mtu wa dini aliyewahi pia kuhusika katika siasa. Lakini nyuma ya uso wa upole kulikuwepo na maono ya ajabu, madai ya sauti kutoka kwa Mungu na hisia kwamba ameitwa kuokoa dunia kutoka katika uovu wa kizazi kipotovu. Maisha yake yalibadilika kabisa baada ya kukutana na mwanamke mmoja wa ajabu, Credonia Mwerinde, aliyedai kuwa amepokea maono kutoka kwa Bikira Maria. Kati ya mwaka 1989 na mwaka 1990, Kibwetere na wenzake walizindua kundi la kidini waloliita Movement for the Restoration of the Ten Commandments of God, yani harakati za kurudisha amri 10 za Mungu. Walisema Mungu alikuwa amewatuma kuwakumbusha wanadamu umuhimu wa amri zake 10 ambazo walidai zimepuuzwa na dunia nzima. Viongozi wake walikuwa ni hawa: Joseph Kibwetere alijitambulisha kama nabii na kiongozi mkuu wa kiroho. Credonia Mwerinde, mwanamke aliyedai kuwa amekuwa na maono ya Bikira Maria, aliyejifanya kama msemaji wa Mungu, na wengine walikuwa ni Dominiki Katalibabo, padri wa zamani, na Josefu Kasaporari. Katika mafundisho yao walikataza mawasiliano ya kawaida, waliacha ndoa zao, mali na hata kula kwa kawaida. Walitangaza kuwa mwisho wa dunia ungetokea tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 1999, lakini ulipoisha bila tukio, tarehe ikabadilishwa hadi tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2000. Wanachama walihimizwa kuuza mali zao, kujiunga na makazi ya kikundi, wakiishi kwa masharti magumu ya ukimya, maombi na kufunga. Wengi waliamini kikamilifu kuwa wangeokolewa kutoka kwenye dunia chafu kupitia ufunuo wa Kibwetere na Mwerinde. Wakati wa mwisho wa dunia ukutokea kama walivyosema, hasira za wanachama zikaongezeka na viongozi wakaingiwa na hofu. Sasa walihitaji njia ya kutoka na walichagua njia ya moto na mauti. Ndipo hapo neno la Mungu linaposema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2000 katika eneo la Kanungu, Uganda, zaidi ya watu 530 wafuasi walikusanyika kwenye kanisa lao kwa kile walichoambiwa kuwa ni karamu ya mwisho. Walivaa mavazi rasmi, wengi wakiwa wamependeza kama wanaenda kwenye karamu. Wengine walikuwa watoto, kuku walichinjwa, nyama ilipikwa, nyingine wakalosti, Nyingine ikachomwa ikawa kama kwenye mgahawa wa Esther Restaurant. Kulikuwa na harufu ya chakula kama tafrija ya kwa Mama Ibra. Wafuasi waliingia ndani ya jengo kuu la ibada. Waliketi kwenye benchi kama kawaida, wakiwa na matumaini makubwa. Wengine waliombwa walete mafuta ya taa. Milango ya kanisa ilifungwa kwa misumari kutoka nje, walikuwa wamefungiwa. Wengine walisikia nyimbo za kidini zikiimbwa kwa sauti ya matumaini, ilisikika kama ibada ya kawaida. Jioni yake, ghafla mlipuko mkubwa ulisikika, ukifuatwa na moto mkubwa uliotoka kwenye jengo. Moto huo uliteketeza kanisa lote na wote waliokuwa ndani waliungua hadi kufa. Wengine walikuwa mbali na tukio, walidhani ni ibada ya sadaka hadi walipohisi harufu ya miili ikiungua. Ukisikia duniani wanasema mtu huyu ana Mungu, wapo walioteketea hadi majivu, lakini wapo siku hiyo waliosalimika. Baadhi ya waumini wa kundi hilo hawakuhudhuria ibada ya mwisho kwa sababu mbalimbali. Wengine walikuwa wamesafiri, wengine walikuwa wagonjwa, na wengine walikuwa wameanza kutilia shaka uongozi wa kundi. Kwa hiyo siku hiyo hawakuweza kufika. Swali ni kwako, je, ni Mungu yupi aliyewaokoa au ni Mungu alikataa wao wasiwe sadaka? Walionusulika walieleza yafuatayo. Kulikuwa na dalili za mpango wa siri. Waliona kuwa viongozi walibadilika ghafla wiki ya tukio. Viongozi walikuwa wakificha chakula na fedha na walikata mawasiliano kwa njia ya siri. Wengine walishangaa kwa nini ghafla kanisa lilifungwa kabisa na likapakwa mafuta ya taa. Hapo ndipo mwanangu Judi wanasema machale yamenicheza. Baadhi walikataliwa kuingia siku hiyo. Waumini wachache walidai walikuwa nje ya jengo, walishangaa kuona milango imefungwa kwa misumari na wakaambiwa wasisogee kwa sababu ibada ni ya kiroho zaidi. Mmoja aliyepona alisema, tulijua mwisho wa dunia unakuja, lakini hatukudhani kuwa ni sisi tutakaoteketezwa. Nilitaka kwenda lakini nilichelewa basi. Leo najiuliza, je, Mungu aliniokoa kwa makusudi? Kuna ripoti kuwa baadhi ya washirika walikwepa kundi hilo wiki chache kabla ya tukio. Walidai walianza kuona mwanya kati ya mafundisho na vitendo, hususan juu ya matumizi ya mali na ukatili dhidi ya wanachama waliopinga maagizo. Polisi walihoji manusura kwa muda mrefu. Baadhi yao walisaidia kuongoza maafisa hadi kwenye maeneo yaliyofukiwa miili kwa siri kama mashamba ya Rugazi, Bounga na Rukungiri. Mpaka leo hii hakuna uthibitisho kuwa Joseph Kibwetere alikuwa miongoni mwa waliokufa katika tukio hilo. Miili mingi iliungua vibaya kiasi kwamba haikutambuliwa kabisa. Wapo wanaodai walimwona miaka michache baadaye, huku wengine wakiamini alikimbilia nchi ya jirani. Jambo moja linabaki wazi, aliacha nyuma historia ya damu, udanganyifu na imani iliyotumiwa vibaya.